Mkuu wa wilaya ya Kibaha Sara Msafiri amesema kuwa serikali inakwenda kuanzisha mradi mkubwa wa jiji la kibiashara Kwala International Commercial City ambalo litafungua milango ya kibiashara na uchumi ambao utategemewa kuwa mkubwa ndani ya Afrika. Hayo ameyasema leo katika mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM ulioketiwa huko Kibaha vijijini. Taarifa hii imeandaliwa na Mudi TZA, mimi naitwa Mikandaba.
Wilaya ya Kibaha Vijijini ni wilaya ya kimkakati ya kiuchumi, ni wilaya yenye mkakati wa kitaifa na kimataifa. Na tunasema serikali imeamua kufanya wilaya hii ya kubadilisha na kuongeza uchumi kwenye uwekezaji kwa sababu ya uwekezaji mkubwa ambao umefanywa. Tumeona kwamba tunaenda kujenga bandari kavu ambayo kwa kipande cha awali imekamilika kwa 67% na gharama zake mradi ukamilika ni bilioni 83. Ni fedha nyingi sana za serikali. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba kupitia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi hiki cha miaka 5, kazi iliyofanywa sisi itaenda kutubadilisha. Lakini lingine niongezee kwenye utekelezaji wa ilani, serikali ya awamu ya 6 ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa makusudi, baada ya kuona fedha nyingi za serikali ya awamu ya 5, awamu ya 6 uwekezaji umeenda maeneo ya Kwala, imeamua kwa makusudi kwamba kubadilisha Kwala kuwa mji wa kibiashara wa kitaifa wa kimataifa. Na hivi tunavyoongea kuna timu ya wataalamu wa makatibu wakuu wa wizara 8. Madiwani wanajua kule. Kuna watendaji wataalamu wamejifungia miezi 3. Tumeelewana jamani? Wanafanya kazi ya kuchora mchoro kutengeneza mradi mkubwa wa kimkakati. Tumeelewana jamani? Tafsiri yake ni nini? Mheshimiwa Rais anaenda kuihamisha Dar es Salaam. Anataka kutengeneza jiji jipya. Dar es Salaam imelemewa, anahitaji Dar es Salaam mpya itokee Kwala. Kwa hiyo kwa Kiingereza wenyewe hiyo Kwala Master Plan wanasema ni Kwala International Commercial City. Ni mji wa kibiashara wa kimataifa. Tunatengeneza jiji lingine ambalo linaweza likawa la kwanza au la pili kwa ukubwa wa Afrika, linatokea Kwala. Sawa jamani? Kwa hiyo utaona ukipita kwenye viwanda vyote vinavyojengwa sasa hivi, kila kiwanda reli ya kati imefika kwenye ndani ya kiwanda, reli ya SGR inaunganishwa kwenye kiwanda. Kwa hiyo tutakuwa na majumba ya biashara, maeneo makubwa ya uwekezaji, viwanja vya michezo. Kila unachofikiria kwenye majiji makubwa huko duniani ndio kitakuwa Kwala. Kwala oye! Samia Suluhu oye! Na miradi hii ni miradi ya mabilioni ya hela, haijafanyika kokote kwenye kipande chochote kwenye nchi ya Tanzania, ni Kwala. Sawa jamani? Kwa hiyo wenzenu kwa wakilalamika hali mbaya ya ugumu wa maisha, pesa zimekuja kwenu. Jambo kubwa ambalo nitaka mlifahamu, nimeshawaambia mtumie fursa hiyo, wale wenye maeneo yanayokaribiana na eneo hili lenye mradi. Na mradi huu wa Kwala Master Plan linachukua vijiji 30. Ni eneo kubwa la zaidi ya hekta 13,000. Vijiji vingine vinatoka Kisarawe vimemegwa, vingine vinatoka Chalinze vimemegwa. Jumla ya jiji hilo linalotengenezwa litakuwa lina jumla ya vijiji 30 vinaenda kuwa mji wa kisasa. Sasa ninachotaka kuwahamasisha na kuwaelewesha, tukawaambie wananchi kwamba pamoja na serikali inaleta mabadiliko ya eneo lile kuwa jiji, lakini hakuna mwananchi ambaye anamiliki uhalali wa ardhi ataondolewa. Tumeelewana jamani? Zipo taarifa zina upotoshaji kwamba kwa sababu jiji linakuja hapa watu wataondolewa. Hapana, serikali ikikuondoa italipa fidia. Serikali ya awamu ya 6 inachofanya kwenye eneo lile linakuongezea thamani ya ardhi yako. Kama leo square mita moja unauza shilingi 3,000, square mita moja utauza Vile vijiji kuvipa hadhi ya mji. CCM oye! Kwa hiyo wananchi, muda ukifika kwenye mpango huu wa kushirikishwa, watoe ushirikiano.
Na warai sana kila mwenye kipande chake cha ardhi katika maeneo yanayozunguka na eneo lile kitunze, kwa sababu kitakuwa ndio sehemu ya ukombozi wako. Tusisikilizie njaa ya leo tukawakabidhi watu vipande vya ardhi tukaja kuwa watwana kwenye maeneo ambayo tumewakabidhi wenyewe. Acheni serikali iendelee kutengeneza miundombinu, lakini uchumi wa mtu mmoja mmoja hautatengenezwa kama wewe mtu mmoja mmoja hujashtuka na kuitumia fursa iliyokuzunguka. Moja ya fursa ni mji wa Kwala. Twendeni tukajiandae kuishi katika maisha yanayofanana na wanaokuja kuishi Kwala.
Tumejenga pia ofisi za wadau mbalimbali wakiwemo TRA, TBS pamoja na taasisi nyingine zote za serikali zipo mle ndani na zinafanya kazi. Eneo limeunganishwa na mkonga wa taifa kwa maana ya fiber. Kwa hiyo tuna mawasiliano ya moja kwa moja kutoka bandari ya Dar es Salaam pamoja na Kwala. Wenzetu wa TTCL ndio walifanya hiyo kazi. Kwa eneo tayari liko live na lina umeme na miundombinu mingine wezeshi ya maji na inaweza kusaidia katika uendeshaji wa bandari kavu. Vile vile tumejenga nyumba za makazi, ziko pale nyumba tatu kwa kuanzia, ambapo staff wetu wa TPA wanaishi pale na shughuli nyingine zinaendelea. Vile vile katika eneo la bandari kavu lile la Kwala, katika eneo ambalo limejengwa sasa lenye ukubwa wa hekta 5, lina uwezo wa kuhifadhi makasha 3500 kwa wakati mmoja. Makasha 3500 kwa wakati mmoja, kwa maana ya kwamba itakuwa imeisaidia bandari ya Dar es Salaam kutoa almost meli nzima kuileta katika eneo la bandari kavu. Na eneo lile pia katika hatua mbalimbali kupitia serikali yetu zimeweza kuingia makubaliano ya kimataifa, yani bilateral agreements na nchi ya Burundi. Tumewatengea eneo lenye ukubwa wa hekta 10 kwa ajili ya kuhifadhi makasha yao, na vile vile tumetenga eneo kwa nchi ya Congo DRC, eneo la watu wa Uganda pamoja na Rwanda, wote hao kwa ajili ya kuhifadhi mizigo yao pale. Gharama kwa ujumla ya utekelezaji wa mradi wa bandari kavu pamoja na barabara, bandari kavu peke yake ni bilioni 36, ni pesa ambayo ni za ndani, nikimaanisha kwamba imetoka serikali kuu, na barabara pia ambayo imefadhiliwa na TPA kwa maana ya serikali ina thamani ya shilingi bilioni 36. Kwa ujumla, pamoja na uingizaji wa reli na miundombinu mingine yoyote, mradi ule umegharimu mpaka sasa bilioni 83. Fedha hizi zote ni chini ya uongozi wa Amina awamu ya 6 tulionayo mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan katika kuwezesha mji wetu na mkoa wetu wa Pwani hususan Kwala.